Habari zenu wapenzi, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Madam T. Napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba basi bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video za mishono mizuri kila siku. Na siku ya leo bwana, vipenzi vyangu, naona mishono ya harusi inazidi kutufokea na nimeandalia the best mishono ya harusi ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo. Kwa hiyo tutaangalia mishono ya harusi, na mishono hii ya harusi itakuwa ina rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unatarajia kufunga ndoa, basi tafadhali usipite video hii, na pia kama hautarajii kufunga ndoa, basi tuangalie mishono mizuri kabisa ya harusi, lakini pia kutakuwa na mishono mingine mizuri ambayo nimeweza kuiandaa. Unachotakiwa kukifanya mpendwa, baada ya kusubscribe, basi utaweza kuweka comment yako kuniambia aina hii za mishono ambazo nimekuwekea hapa, kama umeweza kuzipenda basi unaweza kuweka comment hapo ukaniambia kwamba mishono hii umeipenda. Unaweza kuweka vikopakopa vingi au vimoto, au pia unaweza kuandika comment yoyote, lakini pia unaweza ukalike video hii au ukashare na ukaweza kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Nataka tena tukaangalia mishono ya harusi, muonekano wake wa rangi kuanzia makeup, muonekano wake wa rangi kuanzia juu mpaka chini. Lakini rangi ya kijani imeonekana ni rangi inayopendwa sana na mabiharusi wengi. Huwa wanapenda sana rangi ya kijani ikiwa tu na muonekano mzuri. Unakuta rangi ya kijani lakini ilikuwa imechanganywa pamoja na gold au silver ili tu kuleta muonekano mzuri. Unajua rangi ya kijani katika maharusi ukiwa unaichanganya pamoja na gold au silver inakuwa ina muonekano mzuri, kwa sababu ile rangi ya kijani inakuwa inafifia kidogo, alafu ile gold ndio inakuja kwa juu kuleta muonekano wa ile nguo ambayo utakuwa bibi harusi ameweza kuvaa. Lakini pia kuna aina nyingine za nguo ambazo nimeweza kukuwekea siku ya leo kama hiyo hapo. Inapendeza katika birthday, katika events mbalimbali, umealikwa after party, unaweza kuvaa aina hiyo ya nguo na ukapendeza. Lakini kuna wale ambao wanapenda simple dresses kama hizo na ni nzuri, tunaona hapa. Hapa tunamwona Priscilla pamoja na Jux wakiwa wamevalia aina hiyo ya nguo hapo, wameweza kupendeza, muonekano wao wa kapo umekuwa ni mzuri na wa kuvutia sana. Nataka tuongee baada ya kumaliza nguo ya rangi ya kijani, nataka tuongee kuhusiana na swala zima la rangi nyeupe. Tukianzia na hapa tunaona hii wedding ni nzuri, muonekano wake huwa mimi nimelipenda sana, lakini pia nimependa muonekano wa hiyo dress, maana mpaka crown ameweza kuvaa nguo ya rangi nyeupe ni nzuri na inakuwa na muonekano mzuri wa kupendeza. Kwa hiyo rangi nyeupe nayo pia inaonekana ni rangi ambayo inapendwa. Hapa tunaenda kwenye vitambaa classic, ambayo vitambaa hivi inakuwa na magauni marefu ya kuvutia sana. Kwa hiyo hivi ndio vitambaa ambavyo nimeweza kuwaekeeni siku ya leo, na ndio maana nikawaambieni kwamba mishono ya itaenda na mishono ya harusi, lakini pia kuna baadhi ya mishono mingine mizuri kama mishono ya wedding ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, pamoja na mishono ya stara. Mishono ya stara mizuri ikiwa na vitambaa vyake ambavyo viko very classic. Rangi ya maroon ndio kama hiyo tunaiona hapo. Rangi ya maroon jamani, sasa hivi inaanza kubamba, inakuja kwa moto, inaanza kutufokea kweli kweli rangi ya maroon. Lakini pia kuna rangi nyingine au vitambaa vya rangi nyingine nzuri ya kuvutia kama rangi ya manjano, ukiweza kuivaa na black. Jamani, black huwa inaingia sehemu yoyote ile na unakuwa unapendeza sana katika muonekano huo wa black color, na itakuwa na muonekano mzuri. Lakini hapa tunaongea black pamoja na white, au tunaongea pamoja na blue and white hapa. Na tunaona lesi ikiwa imeweza kuwekewa kwa juu na ya white, lakini nguo yenyewe inakuwa ni ya blue, lakini blue yake inakuwa ni dark, ili tu kuleta muonekano wa hizi dress kuwa nzuri sana. Mishono yote ambayo tunakuwekea hapa ni mishono mipya mpendwa wangu. Kwa hiyo utakapokuwa na TZ Fashion utakuwa unaona mambo mengi, lakini achilia na mambo mengi utakuwa unajifunza vitu mbalimbali ya kuhusu fashion. Nimeweka mshono huo ukiwa na muonekano wa mbele, lakini pia nimeweza kuweka na muonekano wa nyuma ukiwa kama hivyo tunavyoona hapo, na muonekano mzuri. Tukienda katika nguo nyingine ya wedding ya harusi, tunaona hiyo hapo. Nimependa hizo accessories pamoja na crown, nimependa chain, imeweza kupendeza sana katika muonekano huo wa hiyo dress ambayo nimeweza kuiweka hapa. Lakini bado tunaendelea kuangalia mishono ya kisasa kabisa mizuri ambayo inaweza kutrend, inaweza kutoka. Mishono hii ni mizuri na ndiyo kwanza imeanza.
Bado hata kutrend haija trend jamani, ndio kwanza imeanza kutoka. Kwa hiyo ni mishono mipya sana, ni mishono ambayo ukivaa unapendeza sana. Jamani, haka kagauni kamenitoa roho. Kagauni haka ni kazuri jamani, yani kagauni haka ukivalia na viatu vyako vya high heels jamani, unakuwa unapendeza sana. Ni gauni fulani hivi amazing na kigauni fulani kimoto, yani kimoto. Najua kuna vile vigauni ambavyo unavaa unasema jamani, he, hapa sasa jamani, hapa nimetokelezea. Yani unajiangalia mara mbili mbili, unajigeuza, ukiangalia na vigauni fulani vinakuwa vya moto sana, yani vinakuwa ni vizuri, vinavutia sana. Tukiendelea na magauni mengine ya main dress ndo kama hizo ambazo tunaziona hapa, ni the best, ni nzuri na za kuvutia. Lakini bado tunaendelea na mitindo mingine ya nguo. Yani hapa mpendo wangu tunaangalia mitindo ya nguo kuonekana mtindo wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo kama utakuwa umependa mkono, utakuwa hujapenda chini, unaweza ukamix. Katika mshonaji wako unaweza ukaambia mimi nimependa mkono, hapa nimependa hips, hapa nimependa mishono mingine. Kwa hiyo pia unaweza kuweka kamba ukavuta, au unaweza kuweka ile kamba ambazo unaweza kufunga kushoto na kulia, unafunga katikati ili tu kuleta muonekano. Sasa hivi hiyo nguo ina trend sana, inatoka sana. Unakuta yani ni nguo ya tight imebana kutoka juu mpaka chini, hips imebana, tumbo limebana, kifua kimebana. Then hapa kwenye hips au kwenye tumbo unakuta kuna kama mikanda mirefu ambayo ile mikanda tumezoea kufunga nyuma, lakini sasa hivi ile mikanda unafunga mbele, unafunga mbele kama kidesign fulani hivi ambayo inakuwa inaning'inia. Ni nzuri sana that dress jamani, na inavutia. Ukipata white, ukipata black, ukipata rangi ya manjano, yani ni nzuri sana ile dress jamani. Nikiipata ile dress vizuri nitawaleteni vipenzi vyangu. Yani ile dress jamani ni nzuri. Yani kama wewe bado aisee, karibu sana TZ Fashion. Hapa ndio sehemu pekee unaweza ukaangalia mishono na kujifunza, maana tunajifunza na tunaiangalia. Baada ya kuiangalia tunaifanyia kazi. Utajifunza mambo mbalimbali ya kuhusu fashion. Mitindo mipya ya kufunga mitandio ndo kama hiyo tunaiona jamani hapo. Hiyo ni mitindo mipya ya kufunga mitandio. Yani ni the best, mizuri na ikiwa ina muonekano mzuri. Bado mpendo wangu tunaendelea, kuna main dress ya blue hiyo hapo. Blue nilishaelezea. Kama wewe ndio mtu wa kwanza kuangalia video hii, unaweza ukarudi nyuma ukaangalia katika video zetu zilizopita, utaona nilielezea vizuri sana swala zima la rangi ya blue. Zinachanganyiwaje, linakuwaje na mishono yake inakuwa vipi. Ili tu kupendeza. Niliweka long dress, niliweka short dress, niliweka main dress, niliweka pajama. Kwa hiyo niliweka vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la rangi ya blue. Kwa hiyo kama unataka kuisoma vizuri, kuielewa, unaweza ukarudi nyuma ukaangalia katika video zetu zilizopita. Lakini hapa tunaendelea na mishono yetu mizuri ya harusi na ikiwa na muonekano mzuri wa kisasa, mishono ya kihalat ndio hiyo hapa ambayo tunakuonyesha hapa. I hope katika video hii umeweza kuenjoy sana, umeweza kufurahi sana kwa vitu ambavyo nimeweza kukuandalia siku ya leo, na I hope kwamba utaweka comment kuniambia umependa mshono aina gani, unataka kitu gani tuweze kukufanyia. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba asanteni sana kwa kunisupport, endeleeni kunisupport, endeleeni kusupport channel ya TZ Fashion. Mungu akipenda tutaonana katika video nyingine. Tuna mambo mazuri sana ambayo tutakazo kuwa tumewaandalia. Asanteni sana, niwatakieni siku njema.